Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV. Sasa tumekusogezea moja ya matukio muhimu katika mechi ya dabi yanazungumzia Simba Sports Club versus Young Africans. Sasa kuna moja ya tukio huenda hukulijua na huenda hukulitambua katika dabi na katika mchezo mzima hadi kutamatika, na kuna matukio bora zaidi ambayo yalifanyika uwanjani na huenda hukuyazingatia. Basi nimekusogezea moja ya tukio ambalo naweza kusema kwamba ni ubora wa hali ya juu, na hii tunaita kwamba ni namna gani mchezaji anatakiwa kuwa. Sasa moja tukio ni pamoja na golikipa wa Young Africans, namzungumzia Djigui Diarra. Tukiachana na ile save ambayo alifanya katika tukio ambalo lilikuwa hatari zaidi ambalo alilifanya mchezaji wa Simba, namzungumzia Leonel Ateba, ambapo ilikuwa ni hatari ambayo kubwa sana, ambapo Djigui Diarra alifanya save na kuiokoa, yani na kuiokoa timu yake kutokufungwa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni moja ya tukio ambalo huenda kwa kila mmoja aliiona, lakini kuna matukio mengine hukuyaona. Sasa tukio lingine ambalo ni naweza kusema kwamba ni professional, yani ni la kiprofessional zaidi, ni pale Djigui Diarra alivyotoka golini na kuwafuata wachezaji na nazungumzia ambao walihusika katika kucheza ile faulo, nazungumzia ile faulo ambayo alicheza Clatous Chota Chama hadi kuzaa goli la Young Africans. Djigui Diarra alitoka kabisa golini na huwezi amini, wakati ile faulo inachezwa Djigui Diarra alikuja, alivuka ule mstari wa katikati, alikuja kabisa mbele kwa ajili ya kuwapa maoni wachezaji pale kabla mpira hujachezwa. Nadhani alikuwa na yake ya kuongezea, nadhani huenda ni matunda yake ambayo yalizaa pale kutokana na kile ambacho kwenda kuzungumza na wachezaji wenzake na kueleweshana mawili matatu, ambapo kuhusiana namna gani kupata goli katika ile faulo ambayo ilichezwa na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni namna gani professional player anatakiwa kuwa. Kwa Djigui Diarra hili halina doubt, ni professional player kutokana na kile ambacho anakionyesha uwanjani na anaonyesha utofauti wa magolikipa wengine ambao wanakicheza ligi kuu na kuonyesha kwamba namna gani ana vitu vya ziada. Na hii unaweza kusema kwamba na unaweza kuprove kwamba Djigui Diarra ni dhahiri alishakuwa mchezaji. Yani ukiachana na golikipa, lakini unaambiwa Djigui Diarra alikuwa mchezaji wa kati, yani alikuwa anacheza ndani. Kwa hiyo kabla ya kuwa golikipa alikuwa ni mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni kwa namna gani Djigui Diarra amekuwa ni professional player na professional goalkeeper kwa namna yake. Kwa hiyo hii inaweza kusema kwamba ni tukio ambalo huenda hukuliona, basi nikwambie hili ni tukio ambalo bora zaidi katika mchezo wa dabi ambao ulitamatika, na nadhani hii ina prove kile ambacho labda ulihisi au ulikuwa unafikiria kwamba Djigui Diarra goalkeeper si goalkeeper yule ambaye unaweza kumuita.